Kutengeneza lotion, na hii lotion ni kwamba tunatengeneza lotion za aina tatu. Tunatengeneza lotion za kawaida, lotion ya itakayokuwa inang'arisha mwili na lotion ya mimea. So na kama ulikuwa hujaangalia video iliyopita jinsi ya kutengeneza lotion, basi nitaiweka hapo kwenye keti hapo juu, utagusa juu hapo ili uione, na ni vyema zaidi ungeiona kwanza, na nadhani yeyote unayekuja huku lazima nikuagizie kwanza video hiyo uiangalie, alafu ndo mafunzo mengine tuanze. So tuanze na utengenezaji. Tunatengeneza lotion ya gram ya mililita 500 ambayo ni chupa hili hapa mililita 500, yani nusu. So tunatengeneza nusu ya lotion. Sawa? Lotion hii hapa, unaona inavyoenda, hii ndo lotion. Ukifinya inatiririka na inakuwa kwa kimiminika kama hicho, lakini cream haiwezi kuwa kama hivyo. Kwa hiyo hapa tunatengeneza, ngoja nijipake kabisa. Hapa tunatengeneza cream na lotion pia. Ni lotion ambayo ni nzuri sana ya kutengeneza mwenyewe, ni lotion nzuri, na kama kawaida twende moja kwa moja kwenye vipimo vya nusu au vya lotion mils 500. So tunaanza moja kwa moja, unifuate vizuri. Hivi tunavyoenda tunavitaja ndivyo tutakavyoenda kuweka kwenye lotion yetu hii ya mils 500, ambapo itakuwa kama una mils 500 utapima kikombe cha plastiki kile cha nusu. Kwa hiyo tunaanza seto. Seto alcohol ni gramu 25.5. Hii ni lotion ya kawaida, sorry nilikuwa sijawaambia, hii ni lotion ya kawaida. Na maji kama nimeshakwambia ni mils 500 ambao ni nusu au kikombe kile cha plastiki kikubwa kile cha nusu. Na hiyo ni lotion, mchanganyiko unavyoendelea hapo mbele. Ya, kama unavyoona kwamba tunaanza kuweka kitu kimoja kimoja kama nilivyokuambia, unaanza na seto, unakoroga, ukiona imeyeyuka unaweka nyingine, unakoroga, unaona imeyeyuka, unaweka nyingine, unakoroga, unaona imeyeyuka. Unaweza kuwa mnakoroga na kamti tu na nani, ili ikiyeyuka sasa, kama hivyo umeshamalizia kuweka kila malighafi, umeshamalizia kuweka kila malighafi kwenye sufuria unalotengeneza au kwenye chombo unachokitengenezea. Hapo sasa unaweza ukawasha mashine yako au mixer ukaanza sasa kukoroga ili iwe na nguvu zaidi. So hapo hakikisha unaweza ukawasha mixer yako tu kwenye asilimia kwenye spidi ya 3, ya 4, hata ya 7 ni sawa. Kwa hiyo unakoroga, unachanganya vizuri. Unakoroga, unachanganya vizuri, sawa. Kama utakuwa una mashine basi hakikisha hata unavyokoroga kwa mkono, huu umeweka spidi kubwa sana ya kukorogea au una spidi kali sana ya kukorogea.